Nina shamba Bukala ni kama hekari 3, lakini hilo shamba likachukuliwa na serikali ya ardhi kwamba ni shamba la makaburi wanatenga kule. Lakini kwa muda mrefu sana nimenunua shamba kutoka mwaka 2010 mpaka sasa hivi hilo shamba sijalipa chochote.
Haya, afisa ardhi wa Sengerema aje.
Na hiyo na kuna sehemu nyingine tena ikatengwa kuwa maviwanda tu ambayo sasa yako katikati ya maskani ya watu. Sasa mheshimiwa, mimi hapa na watoto sina hata hela ya kwenda kuwasomesha.
Afisa ardhi aje atuambie,
Huyu mama tunamfahamu na tatizo lake tunalifahamu. Shida ambayo tunaipata ni kwamba kwa wale wote waliokuwa na dai fidia kwa ajili ya maeneo yao kuchukuliwa na halmashauri, bado tulikuwa tujapata fedha kwa ajili ya kuwalipa fidia. Kwa hiyo
kwani eneo lake mlichukua mwaka gani?
Miaka 5.
Namuuliza yeye mtaalamu, maana amekiri kwamba kweli eneo lako lilichukuliwa. Hilo unakubali?
nakubali kulingana na maelezo aliyokuwa ameyatoa ofisini.
Kwani mtu akija akatoa maelezo kwamba nyie mmechukua shamba langu, huo unasema ndiyo tumechukua, au unafanya uchunguzi kujiridhisha?
Tulijiridhisha.
Kwa hiyo mmejiridhisha kwamba ardhi yake mmeichukua.
Ndio.
Mliichukua mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2017.
Ardhi yake ukubwa kiasi gani?
Ilikuwa kama ekari 4.
Mlithamini mkaona compensation yake ni shilingi ngapi?
Kwenye compensation tulikuwa hatujafanya uthamini.
Sasa yeye atakuwa anadai vipi kitu ambacho hajui thamani yake, na wewe unakiri kwamba eneo hili nimelichukua nalitumia kwa shughuli ya halmashauri, lakini mpaka leo hujafanya uthamini kujua unatakiwa kutoa shilingi ngapi kwake.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tuna kero nyingi tunasikiliza hapa, ni kwamba miongoni mwa matatizo makubwa yaliyokuwa katika idara ya ardhi mpaka tukaomba tubadilishiwe watumishi wa idara ya ardhi, pamoja na hilo ni kwamba hili eneo la mama huyu la makaburi, eneo lake limepimwa viwanja, limebadilishwa wapime viwanja ili viuzwe wapate pesa za kumlipa huyu mama. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mama huyu ana haki, na katika vitu ambavyo unavyotakiwa kuviachia maagizo hapa ni namna serikali itakavyoshughulikia jambo la huyu mama, tena utoe muda mfupi.
Haya, nimekusikia Mheshimiwa Mbunge. Sasa mimi nakuuliza we mtaalamu, wewe mnakiri mbele yangu kwamba mama ana haki yake. Nakuuliza ukubwa wa eneo umetaja, mwaka gani umetaja. Je, wewe unasema huna fedha ya kumlipa compensation. Je, ni fedha kiasi gani kinahitajika kumlipa huyu mama? Maana ili tujue fedha unayo au huna, au halmashauri ina uwezo au haina, ni lazima tujue kiasi cha fedha kulingana na uthamini ambao umefanyika. Je, ni shilingi ngapi huyu mama anawadai kama fidia?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa au kwa siku za awali uthamini ulikuwa hujafanyika, ila kwa sasa vile vile uthamini hujafanyika. Kwa hiyo ni vigumu sana kueleza.
Toka mwaka 2017 mmechukua shamba lake na yeye anakuja ofisini na mnamwahidi tutakulipa. Utamlipaje wakati hujathamini toka mwaka 2017?
Hapo awali kulikuwa na utaratibu wa
Kwa nyongeza.
Kwa nyongeza ni kwamba nimejaribu kufuatilia, nikaenda ardhini, niliambiwaje, we mama una matatizo sana, kila wakati unatusumbua. Sisi hili shamba hatuwezi kufanyaje kulilipia, hii tumesha kukata. Na lingine sasa, lile la pili limetengwa kuwa maviwanda ambayo sasa wawekezaji. Siwezi kuwapata Sengerema haina wawekezaji. Niliwaomba kwamba wanipe hilo niliuze angalau kama nini, kama maskani ya watu au makazi, lakini wakasema document zimetoka wizarani zinasema hapa ni sehemu ya viwanda tu. Sasa shamba liko, mimi na watoto sina wa kuwasomesha.
Haya, eneo lake la pili ambalo mmetenga kwa ajili ya viwanda, mmelitenga nyinyi au mlimtaka yeye? Eneo lile limetengwa katu, limetengwa ili watu wakiuza ndiyo mumrudishie fedha. Niambie hatua ya pili hii ya swala lake eneo la viwanda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli lile eneo mwanzoni lilitengwa kwa ajili ya viwanda.
Sasa unatengaje eneo la mtu kabla hujalitwaa kisheria? Yaani wewe unaweza ukakuta shamba la mtu ukalitenga kwa ajili ya viwanda, halafu mwenyewe shamba hajui.
Hawa ni wakutumbua eh? Haya, wewe ni nani? Huyu ni nani?
Huyu aliyekuwa ni afisa ardhi na alikuwa na kaimu pale baada ya mkuu aliyekuwa pale alifariki dunia.
Mkuu wa idara ya ardhi wa Sengerema ni nani?
Alitangulia mbele yake, ndo nimekuja mimi.
Anaye kaimu sasa ni nani?
Ndo nimekuja.
Wakati naita afisa ardhi, kwa nini umemleta huyu wakati wewe umekaa pale?
Ye alikuwa mwenyeji wa hapa kwa sababu alikuwa anajua kila kitu. Mimi nilikuwa nimeripoti tu juzi hapa.
Wewe una muda gani katika halmashauri?
Juzi kama na siku 3 hivi.
Una siku 3. Wewe una majibu juu ya swala la huyu mama?
Hapa ni kimsingi mimi nakuja kulichukua mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Sitaki mambo ya kuchukua, mkishachukua mnayaacha hapa hapa. Kwa hiyo wewe kama una majibu nenda kakae. Na huyu yuko hapa toka 2017 hajui chochote. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakuelekeza katika kipindi cha siku 14 ninataka mambo yafuatayo yafanyike. Wewe kwa kushirikiana na idara ya ardhi uunde kamati ya kulitathmini jambo hili, kufanyia tathmini ardhi ya huyu mama, ile ya kwanza na hii iliyotengwa kwa ajili ya viwanda. Tujue thamani ya ardhi hiyo ni kiasi gani, ili tumlipe fedha zake huyu mama. Nikijiridhisha kwamba halmashauri yako haina uwezo wa kumlipa huyu mama fidia yake, nitakuja kumrejeshea huyu mama maeneo yake, na nyie mtatafuta maeneo mengine kwa ajili ya makaburi.